Katika taarifa zetu. Naam, tusonge mbele. Tuelekee katika kaunti ya Kiambu sasa ambako kuna ripoti ya mgogoro mkubwa wa afya unaodaiwa kugharimu maisha zaidi ya watoto wachanga 136 na akina mama 20 kufuatia mgomo wa muda mrefu wa madaktari. Wabunge wa eneo hilo sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati, wakidai kwamba serikali ya kaunti imeshindwa kabisa kuwahudumia wakazi wake. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kiambu imekana vikali ripoti hizo ikisema kwamba ni za kupotosha na kwamba hakuna watoto wanaofariki katika vituo vyake vya afya. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Chebet Birir anatufafanulia zaidi katika ripoti ifuatayo.
Kiambu ambayo hapo awali ilifahamika kwa huduma bora za umma, sasa ipo katika dharura ya kibinadamu katika sekta yake ya afya.
Wards are deserted and completely unmanned. Patients wait in long queues only to discover that no medical personnel are available to attend to them. Operating theaters are silent, pharmacies and unstocked, maternity units are overwhelmed, and essential equipment gathers dust as emergencies go unanswered.
Mgomo wa muda mrefu pamoja na madai ya migogoro ndani ya serikali ya kaunti yanadaiwa kuchangia kuzorota kwa huduma za afya katika kaunti hiyo, huku maisha ya zaidi ya watoto 100 katika kipindi cha miezi miwili yakiangamia.
Hata ukienda zile mortuaries ambao zinakaribia hizo mahospitali, mnuko unasikia ukiwa kwa umbali, kuna nuka vibaya sana.
Juhudi za mazungumzo zimeripotiwa kutatizwa huku maoni ya KMPDU yakipuuzwa. Wabunge wa Kiambu wanasema kuwa ikiwa hakutachukuliwa hatua, maisha zaidi yanaweza kuendelea kupotezwa.
If the county government cannot protect its people, then we urge the national government to come in and intervene. Not tomorrow, not next week, but immediately. Anything less amounts to complicity in the continued loss of innocent lives.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kiambu imekana vikali ripoti za vifo vya watoto na akina mama katika vituo vyake vya afya. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Kwingineko, jina la Rose Njeri Tunguru liliangaza kwenye mitandao ya